Ya kuwashawishi na kuwashinikiza wabunge kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 na ushuru unaopendekezwa, Wakenya hii leo wamejitokeza kwa wingi katika eneo la katikati mwa jiji la Nairobi kupinga mswada huo wenye utata. Mwanahabari wetu Kimani James alikita kambi jijini Nairobi na kufuatilia maandamano hayo, na hii hapa ripoti yake.
Hii ndio imekuwa kauli mbiu katika jiji kuu la Nairobi hii leo, Wakenya wakijitokeza kuandamana ili kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakionyesha kutoridhishwa kwao na uendeshaji wa shughuli na serikali ya Rais William Ruto. Waandamanaji hao waliokuwa na lengo la kuzuru bunge la kitaifa wameashiria kutokuwa na imani kwa wabunge wanaowakilisha bungeni, wakikashifu vikali utekelezwaji wa shughuli za kuchukua maoni ya umma, wakiitaja kufanywa kisherehe.
The more you tax people, the more people spend less. The more people spend less, the more the economy cringes. We are in economic depression. To remove us from this depression, the government has to look at stimulus programs that would remove us from this depression, not tax us more. You cannot tax a man who has nothing.
Wale watu wenye tulipeleka pale juu hawatusaidii. Kwa sababu gani? Tunajaribu kuumia. Tunajaribu kuumia sana. Na tunaangalia tu, tunaomba tuangaliwe, tuangalie sana. Tukiona kama sisi ndio tunawapeleka na wataki kutusaidia, tuwatoe.
Haya yanajiri huku anga ya jiji kuu Nairobi ikisheheni vitoza machozi walivyovipokea waandamanaji kutoka kwa maafisa wa polisi wenye sare za kijeshi pamoja na waliojivalia kiraia. Wakenya hata hivyo wameonekana kutotishiwa na serikali hii ambayo ni kama inakata kuwili kwa Mkenya wa kawaida bila kutilia maanani kauli za raia.
As a social justice advocate, we still are going to advocate for these human rights and how to make people accept, and because now people have read the constitution, is the time that now they practice according to the constitution how it is.
Licha ya hali kutokuwa hali jijini Nairobi kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, shughuli za kusikilizwa kwa maoni ya umma iliendelea bungeni huku kupigwa kura kwa mswada huo ukitarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi. James Baraka, Runinga ya KU.
Naam, asante sana Baraka. Mtazamaji, hali ndivyo ilivyokuwa jijini Nairobi. Wakenya wameandamana kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Swali sasa ni kwa serikali, je, wataweza kusikiliza maoni ya Wakenya?